Naitwa Bishop Daktari Daniel Ouma. Mimi ni mmoja kati ya wazee, japo ni kiongozi wa makanisa ya New Life Gospel Community nchini Tanzania, labda na kwingineko. Na tunayo neema tofauti ambayo mimi pamoja na ndugu yangu Bishop Akyoo kwa makusudi kabisa tulitengeneza sababu za kukutana na vijana, pamoja na kwamba tuna wito wa umoja katika taifa letu, hasa katika ujenzi wa mwili wa Kristo, lakini tunaelewa kwamba tumepewa kulea. Sasa tulianza na kuwaona baadhi ya vijana ambao kiukweli wamebeba mzigo mkubwa katika nchi yetu, na hao mnaweza mkawaona hapa leo. Mtakuwa na bahati ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu Mtume Bashando ambaye amefanya kazi kubwa sana. Mimi ni mara yangu ya kwanza, na safari yangu kuifunga ni kutaka kujua huyu Bashando ni nani na anafanya nini na mzigo huu amekuwa nao namna gani. Wito wangu mimi huwa daima ni kutaka kumtia mtu moyo kwa kile anachokifanya kilicho kizuri, na nilipata nafasi ya kumuona, pia nikapata nafasi ya kumuona kijana mwingine Nick Shaboka, Apostle Nick Shaboka, ambaye tumekuwa na nafasi kubwa sana ya kufuatilia maisha yake kwa ujana wake na alivyojitoa katika kumtumikia Mungu. Umoja huu ni mkubwa ambao tunaona kama umesprout, sio accidentally. Mungu alikuwa na mpango wa kutukutanisha mapema, akamleta mzee wangu Bishop Akyoo kutoka Arusha, lakini pamoja na kiongozi mwingine ambao anafanya naye kazi, Apostle Eric. Tuko pamoja na tumeyaweka mambo vizuri, tumeomba kwa sababu ya vijana hawa na tunatamani tuendelee kuwawakufisha kwa lugha zetu za kizee, ya kwamba tunawawakufisha hata kwa maneno yetu ya kawaida, ya kwamba watu hawa wanastahili kutunzwa na kueleweka kwa kile wanachokifanya. Na wale wanaoangalia kwa juu juu, basi mwe mnachukua nafasi ya kufuatilia kwa ukaribu, kusema nao. Tunayo baraka kutana na ninyi, na Mungu abariki sana, mfanye kazi kwa umoja. Wewe umepewa mzigo wa kuzungumza na nchi na zaidi ya taifa. Ndani yako ni kama kuna ministry, sio tu church, kuna huduma juu ya watumishi na juu ya mwili wa Kristo. Nimewahi kusema kwamba nchi yetu haina makuhani walioko juu ya makuhani. Na saa zingine Mungu anaweza kainua wadogo wakawa makuhani walio juu ya makuhani. Kwa hivyo chukua hilo, kamuulize Bwana alilo. Wewe mwanangu, wewe ni mwamba, wewe ni mwamba. Na natoka hapa nikijua kwamba stage uliopo saizi sio ile. Yaani Mungu anakwenda kuexcel maisha yako kwa namna anavyojua. Sina mengi, Mungu akujalie. Tutawasiliana. Asante sana.
Amen.
Asanteni sana.
Barikiwe sana Bishop.
Asante.
Nimefurahi.
Baba, asante kwa kuniunga. Unajua vijana.
Ya, ni vizuri, nimefurahi sana. Mimi nimefurahi kwamba tumefahamiana vijana wanafanya kazi kubwa sana.
Ndio. Na kubwa mno.
Bashando kwenye nchi hii ana mchango mkubwa sana sana kwenye eneo la mitume na manabii. Hakuna ubishi.
Hakuna ubishi.
Yaani hakuna ubishi.
Hakuna ubishi.
Na kwamba Bashando kwenye eneo la mitume na manabii mchango wake ni mkubwa sana na atakumbukwa daima. Unless kute watu wanataka tu asikumbukwe, lakini tukiwa hai sisi ni vizuri kuhakikisha kwamba anakumbukwa kwa alichokifanya. Lakini ni familia iliyobarikiwa ya kikuhani, kwa sababu unaona mdogo wake hapa Nick Shaboka ambaye hata wale ambao hawajakutana naye lakini wengi wanafahamu.
Asemaye ni mzee, asemaye ni mtu mzima, lakini pia aliyefanya kazi ya makusanyo haya kuhakikisha hawa vijana hawabaki nyuma.
Yeah. Yes. Yeah, nazungumza ni mzee kwa sababu niko kwenye huduma kwa mwaka wa 34 sasa.
Kwa kazi ni njema. Sawa.
Miaka 34 sio midogo.
Umri wa mtu kabisa.
Kuna yale nimeyajua. Msalimie sana mkeo Rose. Mwambie tunatambua kazi yake kubwa sana sana sana. Yeah, tunafurahi kwa kweli. Tunaamini kabisa kwamba mna uwezo wa kuifanya nchi ya Tanzania ikaibua uamsho ambao utaruka mipaka ya nchi hii. Kizazi sahihi kabisa cha kitume na kinabii kinabebwa na watu ambao wana malengo ya utakatifu na usafi. Achilia mbali kwamba kwenye hilo Kundi na hayo majina, kuna mengine yanachafua. Ndio maana unasikia sasa hivi ukitaja mitume na manabii watu wanafikiria kwamba ni watu walevi na nini. No, no, no. Biblia inasema kuna wengine walijiingiza kwa siri. Tuachane na hao. Lakini naamini katika utumishi mlio nao kwamba kizazi cha kitume na kinabii apostolic mtakipeleka mahali ambapo pa viwango vya juu. Amani iwe pamoja na barikiwe sana.
Bye bye.
Amen.
Barikiwa moja kwa moja.
Barikiwe sana mkuu.
Amen. Mtu wa Mungu.
Nadhani katika silaha.
Aisee, Imekuwa nzuri. Nialike silaha.